In supportive of this event as well. So I think the main cause of shifting this event is to actually work with the new members being put together at the Ministry of Sports, so that we can actually work together and make the event bigger. And also, we actually, another thing is bringing these people to this town mean we have to make it memorable, we have to make it very classic, and we have to, for the production wise. So again, we actually decide to wait for the National Stadium, which is Benjamin Mkapa Stadium, so that it can be completed with the maintenance. So we are looking at November, around November, which we are still waiting for the TFF. We had meeting with them today to tell them our plans on how we are moving forward. So we are waiting for them to confirm the next date, which will be announced to the public very soon, not later than a week or so. And also for the May concert, which is actually the big dream, big step thing, the basic thing. We are still going to go on with our concert, and the date for the concert is going to be announced very shortly, and the concert is just going to be between days. So we are still going to do the concert, the lineup and everything will be announced for the concert. So that is how we'll be able. So we want to make the event very big, not like the way the production, the marketing. So we want to re-strategize and make it big, because those people, they are Africa legends, they are Africa icon, and they have a lot of social media followers, and doing such in Tanzania is something that we want to make them proud coming to Tanzania. So we want to prepare and make sure it happens at the National Stadium. That is the very, very, that's the main aim, so that we can actually have the main people who will receive this legend, who will be present at the stadium. Like now, we can actually confirm who is going to be our guest of honor because of the busy schedule. The sports minister was supposed to be the guest of honor, and most of those people who are no longer there at the Ministry of Sports. So we have to re-strategize, work with the new members of the Minister of Sports, then we can have a very good event, and everybody will be proud of Tanzania, and everybody will be proud of the event. So that's all we have be able to come up with at the moment. So the new date will be announced as soon as possible, and for the concert, we will announce the date for the concert separately, which will happen very soon. So the date will be announced on our social media page as well.
Oh. Nasikika? Kama alivyosema habari za muda huu, kama alivyosema Stefan ni kwamba ile mechi ya hisani imesogezwa mbele kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, na hivyo mechi hii sasa haitochezwa tena uwanja wa Uhuru, itachezwa uwanja wa Mkapa. Kulingana na aina ya watu wanaokuja, ikaonekana ni busara tukasubiri marekebisho uwanja wa Mkapa na mechi itafanyika huko. Kwa hiyo tutatangaza siku ambayo mechi hiyo itafanyika kwa wakati mwingine, na hiyo imetokana kutokana na mabadiliko yaliyofanyika baraza la mawaziri. Mheshimiwa waziri amebadilishwa wa michezo, amekuja waziri mpya, lakini pia namna ambavyo viongozi kwa sasa hivi ratiba zao zilivyo, kwa ujio wa watu kama kina Kanu, kina Diouf, pengine walikuwa wanahitaji namna fulani ya kupokelewa. Kwa hivyo tukaona ni busara tusogeze hili swala mbele na kuhakikisha kwamba itakapofanyika basi lilete impact kubwa kama ambavyo tumekuwa tukifikiri. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania kwamba hii mechi haipo tena tarehe 2, bali itakuwa wakati mwingine, na tutatangaza wakati mwingine ambapo mechi itafanyika. Labda kama kuna swali.
Biko, watu wanaweza kujiuliza kwamba mabadiliko ya baraza la mawaziri yamefanyika jana tarehe 30 ya mwezi wa 8. Ni kama siku 4 kuelekea kwenye siku 4 3 hivi kuelekea kwenye tukio lenyewe husika. Haiwezi kuwa imeathiri safari za hao malejendi ambao pengine tayari utaratibu ulikuwa umekwisha kufanyika wao kuweza kuwasili nchini.
Question about the changing of ministry. Of course imeathiri kiasi namna ambavyo tulikuwa tunategemea na imekuwa tofauti kwa sababu tulikuwa tulishafika mbali na waziri aliyepita Mheshimiwa Balozi Pindi Chana. Kwa hiyo tukaona sasa ni bora tusubiri kwa sababu jambo hili pia lina mguso wa kiserikali kama ambavyo mnaona ilikuwa kuna Jakaya Kikwete Foundation, shirikisho la soka la Tanzania TFF pamoja na wizara. Kwa hiyo tukaona ni busara jambo hili likapewa muda, lakini pia lifanyika katika uwanja wenye hadhi ya Malegend wa Afrika ambapo ni uwanja wa Mkapa unaofanywa marekebisho.
And again, we also have some challenges with selection of players as well, which are because of the season actually started. We have that very tight schedule. I think you see Yanga have played almost like how many matches in this few period. Simba have played, and those legends, they were supposed to play All-Stars. So we tried to see how we can manage the situation using influencers, and those influencers, again, were very busy in Zanzibar as well. So there was a lot of challenge why we have to just settle down, restructure it, give those players when they have their very less busy time, so we can actually have a very good team, a very good team for those legends to play against, and a very good promotion and people to be at the national stadium, because we can't have those people around here and we don't have good production, because it's going to be televised on most of the ESPN, because Kanu Art Foundation actually have a very wide network. So pushing Tanzania to the world, we should actually be able to push something more beautiful, something more that will actually market what Tanzania brands always. Tanzania is a brand already. So no matter what you are doing, you have to maintain that brand to make sure you keep that brand, because any tourist country have that brand. So we have to maintain that brand to make sure we do it at the national stadium and we make it very big. So that is what we are preparing for. And we are also going to do it around November. The date will be out very soon.
So the aim is to collect stars from Young Africans and Simba.
Yeah, that's what we wanted to do. But the season just starts. We all know when season starts, the pressure on the team to make sure they actually maintain the lead on the table. So we couldn't distort most of the things we tried to do. So the response were very slow to see who we are going to players, the legends are going to play. So I think we need that time to restructure those things to have a very good thing.
Mimi nina swali katika programu yenu ambayo mmeanzisha inaleta chachu ya utalii pia, na mmejipangaje kueneza na kutangaza utalii wa Tanzania?
Of course, namna ambavyo hata hili jambo limekuja ni kutokana na namna ambavyo Royal Tour imekuwa, matokeo yale ya the Royal Tour yalivyokuwa, namna ambavyo utalii wa ndani ulitangazwa. Kwa hiyo hili jambo pia lina sense of sports tourism. Kwa hiyo lilikuwa linatangaza Tanzania, lilikuwa linatangaza maeneo yetu, na hata malegend ambao wangekuja basi wangetembelea baadhi ya vivutio vyetu na kuzidi kuvitangaza. Kwa hiyo lilikuwa pia lina element ya utalii. Yeah, okay.
Yeah.
So I have to share.
Neno la mwisho pengine kwa Watanzania ambao tayari walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwashuhudia au malijendi sasa siku yenyewe ya tarehe 2.
Kikubwa tunaambia Watanzania wasubiri, na tunawapa pole sana kwa usumbufu ambao umejitokeza kwa ambao walikuwa wameshajiandaa, lakini wasubiri kwa ajili ya ubora wa event ambayo inafuata kulingana na mazingira na aina ya watu wanaokuja. Kwa hiyo event ambayo tutaifanya tena baada ya hii itakuwa ni event ambayo imekaa vizuri zaidi na pengine watafurahi zaidi kuliko ambavyo wangefurahi safari hii. Kwa hiyo Watanzania tuwaombe samahani, lakini ni wakati pia wa kujiandaa vizuri na kuweza kulifanya jambo hili kwa ukubwa katika uwanja wetu ambao tunajivunia na marekebisho yatakayokuwa yamefanyika.